Ahlan wa sahlan wa marhaban kwa mtazamaji wa 69 Sports kokote pale ulipo, na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi, tupo katika dirisha dogo la usajili, tetesi ni nyingi, basi nikukaribishe dimbani tuje kudundadunda, na pembeni yangu hapa nipo na Hamis Kabwe, mchambuzi wa kandanda hapa nchini kwetu Tanzania, akitokea ITV pamoja na Radio 1.
Ndio.
Mzee wa Shushu, habari yako kaka?
Naam. Ah, nzuri.
Mzima wewe?
Mzima kabisa Mwanaisha.
Mambo yanajipa?
Ah, mambo anajipa. Sokoni pamenoga ndugu yangu.
Na kweli Jonathan Sowah, jina ambalo kwa hivi sasa linatikisa kweli kweli, nyama wekundu wa Msimbazi Simba, Young Africans, lakini pia Singida Black Stars.
Jonathan Sowah. Mwanaisha. Wewe Singida Black Stars. Wakiwa wanaamini kwamba wameshamaliza dili. Singida Black Stars wakiwa wanaamini wameshamaliza dili. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Wanatoka huko walipotoka Simba Sports Club.
Wangu wangu.
Ebane, ni mwendo wa ngiri mkia juu. Wa! Mpaka kwa Jonathan Sowah. Ofa gani iko mezani? Ah, kuna timu kutoka sijui wapi huko kwenu. Piga chini. Kuna mtu anaitwa Steven Desse Mukwala anatuzingua. Si tunamtaka huyu. Ah bwana, unajua ofa Singida sijui. Ofa Singida ndio nini? Wewe si mchezaji huru? Ndio. Si haujatumikia mashindano ya kafu? Ndio. Haya. Njoo hapa.
Endapo Simba wakifanikiwa kumpata Jonathan Sowah, watakuwa wamelamba dume katika eneo lao la ushambuliaji pale mbele, akienda kuungana na Leonel Ateba ambaye kwa hivi sasa anaonekana wa moto kweli kweli, na maombi yamejibu.
Kama atakuwa ni yule Jonathan Sowah wa Medeama Mwanaisha, alafu yule Leonel Ateba juu pale, I say shughuli itakuwa kubwa sana. Sijui unanielewa vizuri?
Ndio.
Mwamba anajua powerful skills, pocha, yani uwezo wa kufunga, alafu ana uwezo wa kulitawala lile box la mpinzani. Simba hawana huyo mtu. Leonel Ateba muda mwingi anachukua mpira, atachukua, ataanzisha pasi. Kweli kuna muda ana skills za kuwapunguza watu wawili watatu, lakini kwa Jonathan Sowah, kaka, dada, eti mpaka nakuita kaka, dada.
Mevurugwa.
Yule mtu ujue,
Takwimu zake zimekaaje kaaje Jonathan Sowah?
sikufichi. Ameenda Libya lakini ameshindwa kabisa kukopa mazingira. Na ndio maana ame terminate contract. Mpaka anaondoka kule alikuwa amesema sio chini hata ya mechi 15, 16 tu. Akufunga magoli mengi ni 5 mpaka 6. Sio vizuri. Yaani akufunga magoli mengi sana. Hakufanikiwa kufanya vizuri. Akaamua ku terminate contract. Kama unakumbuka Yanga walikuwa wanamhitaji sana msimu uliopita. Unakumbuka? Kabla ya kuja Prince Dube ujue.
Nakumbuka.
Ujue Yanga ndio wali apply, ndio walikuwa watu wa kwanza kumhitaji Jonathan Sowah. Lakini fedha alikuwa anaitaka ilikuwa ni fedha nyingi sana. Ndio maana akaopt kwenda wapi? Libya. Karibia dola 250,000. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Ndio alikuwa anazitaja Yanga, wala hapana. Ndio akaamua kwenda kwa Mgadafi Prince Dube. Kwanza akaona ni mzoefu, kashacheza hili kwa muda mrefu, anaijua Tanzania. Lakini ukaweza ukamchukua Jonathan Sowah afu akaja hapa akashindwa kuadapt mazingira. Umeona?
Ndio.
Lakini kwenye eneo la quality, ubora, I say Jonathan Sowah ni mtu. Kwa hiyo namba zake wakati yuko Libya kiukweli sio nzuri. Ila ni mchezaji huru. Ni mchezaji ambaye tayari kaishaonesha, watu wanamfahamu. Kwa sababu sisi ujue nchi yetu ni wavivu kufanya scouting. Huo ndio uhalisia. Nakwambia kabisa ukweli. Wanaangalia mchezaji ambaye amefanya vizuri, baada ya kufanya vizuri huyo mchezaji ndio wanamchukua. Kwa hiyo Jonathan Sowah kaishafanya vizuri na waishamuona. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye sio lazima umfanyie scouting tu. Ni lazima uende kule ukafuatilie labda ana tabia gani na nini, kwa sababu wachezaji wengi wa Ghana pia na wenyewe tabia zao sio nzuri. Uende ukaangalie tabia zake na, lakini kwa maana ya scouting ile ya kiufundi kujua bwana ni mchezaji ana uwezo, tayari watu wanafahamu.
Ndio.
Unanielewa vizuri? Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye kiuhalisia Simba wakimpata sikufichi, ile safu ya ushambuliaji ya Simba itakuwa ya moto sana. Sio, unanielewa mwana Sharuka?
Nakuelewa.
Alafu Elie Mpanzu huyu hapo
Kibisawala.
tayari kaishaingia. Simba walikuwa na shida ya playmaker. Na ndio maana unaona Simba sokoni wamekuwa wazito sana kwenda kutafuta playmaker. Si umesikia watu wanakelele, oh sijui Jean Charles Ahoua, lakini unaona viongozi wa Simba wamekaa kimya.
Ndio.
Hawajaenda sokoni kwa sababu ya nani? Ya Elie Mpanzu.
Ili Mpanzu.
Walikuwa wanamhitaji Allan Okello kutoka Vipers.
Vipers.
Na kama mambo yakienda, kwa sababu Simba nimeona kama ni ile kwanza nataka wamwangalie na ndiye Elie Mpanzu, wamwangalie. Akicheza vizuri mechi ya Kagera, mechi inayofuata pia akacheza vizuri, akaonyesha kwamba ni mchezaji hatari. Kile ambacho wanachokisema watu wachambuzi na nini kwamba hakuna creativity, hamna mtu ambaye anaweza akaforce akauchukua mchezo, inawezekana Allan Okello wakarudi kwenye dirisha kubwa.
Ndio.
Simuela vizuri. Ila ikionekana kalegalega tu kidogo, Simba wanarudi tena kwa Allan Okello kuja kumuongeza kwenye nini? Kwenye kikosi. Ni mchezaji mzuri.
Ndio.
Ni mchezaji mzuri kwa sababu kwanza ni East Africa, anajua mazingira hapa na kadhalika, lakini ukiacha hivyo pia ni mchezaji ambaye kama atapata nafasi, kwa sababu bado mdogo, anaweza akafanya kitu. Lakini kiuhalisia hao ni wachezaji wawili ambao Simba Sports Club wanawawinda kwa udi na uvumba. Ndio maeneo ambayo Simba wana struggle, eneo la ushambuliaji na eneo la kiungo mshambuliaji.
Ndio. Ndio.
Huku kote Simba hawataki hata kusikia soko la usajili.
Simba hawataki hata kusikia soko la usajili, ili mradi wachezaji wapya waweze kuingia ndani ya kikosi cha Simba, lazima panga lipite ndani ya Simba. Mpaka hivi sasa baadhi ya wachezaji ambao wananyoshewa kidole huenda wasiwe sehemu salama katika dirisha hili dogo la usajili ni pamoja na Joshua Mutale ambaye mpaka hivi sasa hajaonyesha bado ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia Steven Desse Mukwala.
Ndio. Kabisa.
Kwa SGR, Joshua Mutale amekutwa na nini ndani ya Simba? Ni mazingira?
Mazingira. Mimi siamini kama Budo Mutale amefeli kabisa Simba Sports Club. Ni mazingira, pressure. Unajua kucheza Simba na Yanga is not easy. Pressure yake sio ya nchi hii ujue.
Ndio.
Simba na Yanga zina pressure kubwa. Kwa ukiangalia namna ambavyo alivyokuwa muhimu, anapata game time kwenye kikosi cha Power Dynamo, amekuja Simba, anafanyia rotation, bado hapewi hata zile dakika 90, hapa katikati alikutana na majeraha na nini. Hivyo ni vitu ambavyo vimemfanya Budo Mutale kutoka katika kiwango kizuri kiukweli. Pressure kutoka nje, watu wanataka afanye zaidi, na yeye unakuta na pressure kutaka kufanya zaidi, unakuta ana overdo, mwisho wa siku anaharibu. Lakini mimi naamini bado kipaji kipo pale. Mtu ambaye mimi siamini kama anaweza akabadilika kila ninavyozidi kumwangalia ni Steven Desse Mukwala. Siamini kama atabadilika. Ni pressing resistor, anafanya pressing vizuri sana kadhalika, lakini mshambuliaji unapaswa kuishi kwenye box. Sasa yeye haishi kwenye box, alafu sio mzuri akiwa na mpira mguuni. Piga pasi anafungua anaondoka. Kwa timu kama Simba ambayo muda mwingi sana nataka kupossess football, nataka kukupigie pasi ukae na mpira, kuna muda mwenzako apite afanye nini, ni ngumu kiukweli. Lakini mtu mwingine ambaye nimesikia tesa anataka anaachwa ni Ayubu Lakred kabisa.
Golikipa yule.
Lakini kiuhalisia kwa Budo Mutale mimi siamini kama wanamtendea haki. Kama Simba watamwacha, lakini bado mimi kwa tetesi nilizosikia bado wanamwamini. Wanataka kuendelea kumpa nini muda. Mtu ambaye yuko kwenye kuti la moto
Kumpa muda. Kakalia kutikavu.
ni Steven Desse Mukwala. Ndugu yangu, alipo fedha nyingi lakini bado hajadeliver. Huyu ni mtu ambaye ukisikia muda wote Simba wamenyoa.
Thank you ya kwanza.
Steven Desse Mukwala amepita naye. Huo ndio uhalisia. Lakini kwa Budo Mutale siamini kama kiukweli anaweza kawa mporomoka kiwango kiasi hicho. Kenda kuangalia namna alikuwa anacheza ujue ligi ya Zambia, kwa sababu alikuwa ana dribble vizuri, ngumu kuchukua mpira. Wewe unakumbuka mechi ya Power Dynamo na Simba hapa, kuanzia hapa mpaka Zambia. Ni kumpa muda, nafikiri anahitaji muda kuadapt mazingira, kuimeza hii pressure ili kuweza kufanikiwa at least kwa msimu mpaka utakapoisha. Umeona? Sema sasa sisi sio wavumilivu, vilabu vyetu vingi sio wavumilivu.
Ndio.
Hawana huo uvumilivu wa kusema tukuvumilie wewe mpaka ufanye hivyo. Hawana, kwa sababu ni big results now.
Nao.
Sijui umeelewa vizuri.
Nakuelewa.
Lakini kiuhalisia ambayo nenda nayo na uambie watazamaji wako, Wa YouTube. Simba Sports Club, they mean business kwa Jonathan Sowah. Ni vita ya tatu ya dunia.
Tajiri kaamua kufungua sasa briefcase zake.
Dola 300,000. Sasa si anavutia Yanga huku anataka, Singida huku anataka, huku alipeleka dola 200,000. Huku mtu kapelekewa dola 300,000. Hata kama ni wewe, kuna 10,000, kuna 5,000 huku unayofuata ipi? Tajiri huyo.
Mo kazamilia ubaya ubwela.
Ilibaki kidogo Feisal Salum Feitoto Abdallah, ila Kaizer Chiefs bilioni 1 na milioni 500. Tumalize.
Aka.